Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Wazee wa kimila wa kabila la Wagogo wamelalamikia ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Dodoma mjini kwa kumega eneo lao na kuwapatia taasisi nyingine licha ya eneo hilo kutumika kwa tamaduni za kichifu kwa miaka mingi hata kabla ya uhuru. Chifu Lazaro Masuma Chihoma ambaye ndiye chifu wa kabila la Wagogo akiongea na waandishi wa habari leo waliofika eneo la tukio lililopo mtaa wa Bwibwi kata ya Iyumbu manispaa ya Dodoma amesema kuwa wamekuwa wakilitumia eneo hilo kwa miaka mingi kwa tamaduni zao ikiwemo kuzika viongozi wa kimila.
Tuna muda mrefu sana kuanzia mwaka 2006 tuna mgogoro na watu wa CDA. Ilikuwa inaitwa CDA. Ilifika mahali nawekwa ndani. Nimewekwa ndani mara 8. Mara 7, mara ya 8 nikapelekwa mahakamani. Nilishinda mwenyewe hiyo kesi. Jaji akasema mnamuonea. Nishaenda Dar es Salaam makao makuu, bado mtemi rais ambaye alikuwa na kipindi hicho Jakaya. Nikarudishiwa eneo langu na nakala nayo. Nikarudishiwa eneo kwamba eneo hilo liendelezwe kiutamaduni, zikiwa bado zote heka 527 zikiwakilisha koo 7. Lakini ikafika mahali kipindi hicho mimi napowekwa ndani, kurugenzi akawa amepola hilo eneo, anakata vipande mpaka zikabakiwa heka 103 ambazo zipo. Sasa nashangaa tena juzi hapa nimekuja kuvamiwa na kanisa la Efata, nao wamekata zingine. Sasa sijajua wamebakiza kipande tu kidogo, lakini hicho kipande nacho wanasema kuna wenzao wengine nao mkurugenzi kawauzia taasisi ya afya Ifakara. Sasa nashangaa kama serikali yetu inatambua utamaduni, inatambua mila, lakini leo hii sisi eneo letu la kimila linafutwa, wanaweka taasisi nyingine baada ya kuwa taasisi nyingine ipo ambayo inatumika kimila, ambayo hata serikali inatambua kwamba mila inatambua utamaduni, lakini panafutwa, wanawekewa mtu taasisi nyingine hiyo ya kanisa la Efata. Wametujia kwa fujo, gereda ziko humo zinakwangua, wako na mgambo wengi, utafikiri wanatafuta vita na mabunduki. Yani ina maana wanakuja kupola. Tukifanya labda tukisema na sisi tuwajibu, ina maana tayari ni vita inaanza. Kwa hiyo tulichoangalia picha hiyo ndio imetuonesha, kwa sababu huwezi kwenda kwa mahali kwa usalama, unajua kabisa hapa ni pako halali, halafu unaenda na bunduki na vijana mgambo wengi, sijui JKT wale wanakuja na masilaha. Sasa silaha sisi miaka yote wakija pale wanatukutaga hatuna silaha, tunaongea nao hivyo hivyo, wametunyanyasa kutuwekaweka ndani. Sasa nashangaa juzi imekuja, yani ni vita, na kama tungelisema tujibishane sasa hivi angelikuwa majibu mengine. Kwa hiyo tunaomba rais pamoja na wateule wake, waziri wa ardhi Dr. Silaa, tunasikia hilo jina, mimi sijawahi kuona naye ana kwa ana, lakini jina tunaliona na mtandaoni, anaonekana anatatua migogoro. Wako na Doto Biteko, naibu waziri mkuu. Tunaomba watusikilize kwa sababu hali iliyoko Dodoma sio nzuri, tunanyanyasika mno. Yaani migogoro iliyoko Dodoma haifanani hata na sehemu nyingine. Dodoma tunapolwa, hakuna, na kama kuna pesa wanadanganyaga, wanachukua huko serikalini, wanasema watu wanawalipa. Hapana, labda wanajilipaga wao. Kwa mfano hilo eneo juzi tunabishana, wanasema walishalipa fidia, tunawadai vielelezo hamna. Hata hizo karatasi zao walizo nazo wameanza hati zao zimetengenezwa mwaka 22. Chukulia mgogoro wa 2006, lakini hati wenyewe wanakuja kununua juzi eneo 2023, 22, Wana vitu vya tofauti tofauti ambavyo hata lile eneo sisi wenyewe tulishajitahidi tukatafuta wataalamu wengine wamehakiki eneo lenyewe halijapimwa, wanaligawana gawana tu, inaonekana kama ni miradi yao. Tunaomba hata hilo serikali ichunguze. Inawezekana ni hela zinatoka mfuko huu zinaingia kwenye mfuko wa kushoto, zinatoka kulia. Kwa hiyo tunaomba hawa watu waangaliwe, kuna ufisadi ndani yake ambao umefanyika wa kinyama. Wanamjali mtu mwenye hela tu. Kama huna hela, hasa mpango huu wa hati umetuliza sana kwa watu wa Dodoma, maana unakuwa umekaa mahali wewe hujui, anapita pembeni mtu mwenye hela anaenda kuandikiwa karatasi hiyo, tayari ndio wameshachukua. Sasa mimi niko pale, hawaniletei mimi niliyoko pale. Eneo lina makaburi yako mule, lakini wanauza na makaburi yetu, wanakwangua, hawajali. Na mengine juzi tu kidogo tumeyatetea, lakini mengi wameshayakwangua. Yale yote makongwe makongwe wameshayakwangua. Sasa huu unyama wa namna hiyo, tunaomba serikali tuangalie. Rais, tunakusikiliza, rais wetu mpendwa, unavyotetea watu wanyonge, tumeshakuwa na imani na wewe, lakini hapa chini kuna uchonganishi wa serikali na watu wa kawaida. Tunaomba msaada, tunaomba msaada, mtusaidie. Dodoma tumeumia sana, msione tunatembea ujio wa makao makuu, watu tulifurahi, lakini sasa ndani yake kuna shida. Tumepata shida mno, wananchi walioko hapa ni vilio. Sema tu Dodoma ni Wagogo wavumilivu, lakini kuna kilio tofauti hata na mikoa mingine.
Hata hivyo, MOHAB TV ilifanya jitihada za kutafuta mamlaka zinazohusika ili kutolea ufafanuzi wa swala hilo na kufanikiwa kumpata kwa njia ya simu mkuu wa wilaya ya Dodoma Alhaji Shekimweri, na hapa anafafanua zaidi.
Nimetuma timu tatu tofauti, watu wa ardhi, WDC, nimefanya kazi kwa sehemu kwa sehemu kwenye jambo hilo. Ile ni nyaraka watu waweke mezani za master plan, za kumbukumbu za masuala ya fidia, ya hukumu ya mahakama.